Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kutoa betri, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa kompyuta yako ili kuangalia ikiwa kweli inahitaji kubadilishwa. Unaweza kupeleka kompyuta yako kwenye kituo cha huduma cha karibu ili wakupe tathmini ya awali. Ikiwa unataka kuchukua hatua hii nyumbani, hakikisha unafuata hatua zifuatazo. 1. Zana zinazohitajika. Utahitaji screwdriver ya nyota, screwdriver ya moja kwa moja na chombo cha plastiki cha kufungua. 2. Hakikisha kompyuta yako imezimwa na kuondoa adapta ya umeme. 3. Kwanza, geuza kompyuta yako kando na uondoe kifuniko cha nyuma kwa kutumia screwdriver ya nyota. Angalia screws zote na uhakikishe umeziweka mahali salama. 4. Mara baada ya kufungua kifuniko, utapata sehemu ya betri. Katika hatua hii, ni muhimu kuwa mwangalifu ili usiharibu sehemu nyingine za ndani. 5. Tumia screwdriver ya moja kwa moja kuondoa screws zinazoshikilia betri. 6. Baada ya kuondoa screws, tumia chombo cha plastiki kufungua betri kwa uangalifu. Usipige nguvu sana ili kuepuka kuharibu sehemu nyingine. 7. Wakati betri inatoka, angalia ikiwa kuna alama za kutu au uharibifu. Ikiwa yote yanaonekana vizuri, unaweza kujiandaa kuweka betri mpya. 8. Ili kuweka betri mpya, weka kwa uangalifu kwenye sehemu yake na uanze kuweka screws zilizoziondoa. Hakikisha zimefungwa vizuri. 9. Baada ya hapo, weka kifuniko cha nyuma cha kompyuta yako na uweke screws zake. 10. Mwishowe, unapoangalia kuanzisha kompyuta yako, hakikisha umeunganishwa na adapta ya umeme. Ikiwa kila kitu kimeenda sawa, kompyuta yako itaanza kawaida. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.